Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel, yaani Lesoni. Na kama siku zote upo nami Baraka Tossy, na leo tupo katika somo la mwisho kabisa la lesoni yetu hii ya Karibuni Pamoja na Kristo. Karibuni pamoja na Kristo. Na kichwa cha somo letu la leo kinasema Yesu ndani ya karibu. Yesu ndani ya karibu. Na kabla hatujaanza, hebu tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Tunakushukuru kwa kutuongoza katika lesoni nzima hii, na leo tunaenda kuhitimisha somo la mwisho kabisa, somo la 13. Tunaomba uwezo ukatuongoza na muongoze msikilizaji, lakini pia mimi uwezo ukaniongoza kuanzia mwanzo wa kipindi hata mwisho, na somo hili liweze likatubadilisha maisha yetu na tuweze tukajiandaa kukulaki wewe, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Ndugu mpenzi mtazamaji, tupo katika somo la mwisho kabisa kama nilivyokwisha kukwambia, somo la 13 lenye kichwa kinachosema Yesu ndani ya karibu. Yesu ndani ya karibu. Na fungu letu la kukariri katika wiki hii linatoka katika kitabu cha Mathayo 27 fungu la 46, nalo limeandikwa, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tunapolitazama swala la mateso la Yesu Kristo, tunakuwa na majibu mbalimbali mbali, na kila mmoja akijiuliza huweza kuwa na majibu mbalimbali mbali, na jamii ya watu wakijiuliza au kundi la watu wakijiuliza, vivyo hivyo huwa wanakuwa na majibu tofauti tofauti. Lakini jambo kubwa ambalo watu wengi huwa wanajiuliza ni kwamba dhambi na mateso yalianzaje? Dhambi, shida, mateso, karibu zilianzaje? Tunaporudi katika mwanzo kabisa wa historia yetu, yani kwa wazazi wetu wa awali, yani Adam na Hawa, tunagundua kwamba Adam na Hawa walikuwa na uhuru ambao Mungu aliwapatia, lakini wao waliamua kuutumia vibaya uhuru ambao waliupatia. Waliamua kuchuma tunda lile ambalo Mungu aliwaambia wasile kwalo katika mti huo, basi wakalila. Kwa kufanya hivyo walienda tofauti kabisa na maelekezo ya Mungu, na hivyo dhambi kuingia ulimwenguni. Twaweza kujiuliza kwamba je, Mungu hakujua kwamba Adam na Hawa wangeasi? Mungu alifahamu, lakini aliamua kufanya kama mwandishi mmoja anayeitwa C.S. Lewis alivyoandika kwamba inastahili kuweka rehani. Inastahili kuweka rehani? Yawezekana kila mmoja akajiuliza, kwa ajili ya nani? Yesu Kristo Mungu wetu aliamua kuweka rehani kwa ajili yetu, kwa ajili ya mimi na wewe, kutupatia uhuru na kutuacha tuamue sisi wenyewe. Ndiyo, Mungu angeweza kutuzuia kwamba tusitende dhambi, akatufanya tuwe kama robot, kwamba akatuseti kwamba hatutakiwi kuchuma tunda, lakini hakutamani iwe hivyo. Alituachia uhuru sisi wenyewe tuchague ni namna gani tunaweza kutumia uhuru ambao Mungu ametuachia wa kuchagua. Kwa juma hili katika mtupo wa macho tutaangalia Kristo alipitia mateso gani kwa niaba yetu. Tunawezaje kujifunza nini kutokana na mateso yake? Kutokana na mateso yake. Katika juma hili tutapitia mada kadha wa kadha, na hizo ambazo zitatupeleka kabisa katika kuhitimisha somo letu katika robo hii, robo ya tatu. Na mada ya kwanza ni siku za awali, lakini mada ya pili ni alidharauliwa na kukataliwa na watu. Mada nyingine inasema Yesu akiwa Gethsemane, na mada nyingine inasema Mungu aliyesulubiwa, na mada nyingine kabisa inasema Mungu anayeteseka. Tuangalie siku za awali. Siku za awali. Natamani tusome katika kitabu cha Luka 2 fungu la 7.
Tuone Yesu maisha yake alianzaje? Alizaliwaje? Maisha yake alianzaje? Katika kitabu cha Luka 2 fungu la 7. Luka 2 fungu la 7, neno la Mungu limeandika, akamzaa mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Tunaona kabisa mwanzo wa Yesu Kristo ni mwanzo wa kuhuzunisha, kwa sababu anazaliwa katika hali ya kiduni, hali ya kimaskini sana, kiasi kwamba analazwa katika holi la ng'ombe. Fikiria katika maisha yako ya sasa. Je, ungeweza kulazwa katika holi la ng'ombe pale unapozaliwa? Kama sivyo, basi hali yako ya kimaisha ni nzuri sana kuliko ile ambayo Yesu alizaliwa kwayo. Yesu alizaliwa katika hali duni kabisa isiyokuwa ya kutamanika, kiasi kwamba hata wale watu Mafarisayo walipokuwa wakisikia juu ya hili walikasirishwa, kwa sababu hawakutazamia kwamba Masia angezaliwa katika hali hiyo. Yesu alizaliwa katika umaskini, lakini haya yote yanatuambia ni kiasi gani Yesu alianza kupitia karibu, alianza kupitia mateso, shida, hata katika umri wake mdogo sana. Yesu hakuwa mtu wa kwanza kuishi katika umaskini au kuwakabili wale waliotaka kumuua. Ndiyo, yawezekana kuna watu wengine walipitia shida kama hizo, na wengi sana walipitia shida kama hizo, lakini hii ya Yesu ilikuwa ni hatari sana, ilikuwa ni ya kuhuzunisha zaidi kuliko watu wengine wote waliowahi kupitia. Hebu tuangalie katika kitabu cha Yohana 1 fungu la 46. Yohana 1 fungu la 46, tunaangalia tena siri nyingine ambayo inatutambulisha juu ya namna Yesu Kristo alivyozaliwa na mwanzo wake. Neno la Mungu linasema, Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Hili fungu linatuleta kabisa katika fikra ya kuweza kugundua kwamba Nazareti ulikuwa ni mji ambao ulikuwa ni wa kudharaulika, ulikuwa ni mji ambao usingeweza kutamanika, na hivyo hakuna kitu kizuri kingeweza kutoka wapi huko Nazareti. Hivyo Nathanieli anashangaa, anamuuliza Filipo, yawezekaneje kitu chema kutoka Nazareti? Lakini Filipo anamjibu, anamwambia, njoo ujionee mambo mazuri kutoka Nazareti. Hili linatuonyesha kabisa kwamba Kristo sambamba tu na kuzaliwa katika hali ya kimaskini, basi alizaliwa katika mji ambao ulikuwa duni duni sana, mji ambao hukuweza kutamanika kwamba kitu kizuri kingeweza kutoka huko. Ukiondoa Adamu na Hawa kabla ya anguko, Yesu ndiye mtu pekee asiye na dhambi aliyepata kuishi duniani. Hivyo ndivyo Yesu alivyoanza kuishi hapa ulimwenguni, katika hali duni isiyoweza kutamanika, katika mji usioweza kutamanika, mji ambao ulidhaniwa kwamba hakuna kitu kizuri kingeweza kutoka katika mji huo. Huo ndio mwanzo wa maisha ya Yesu akiwepo hapa duniani. Mada nyingine inasema alidharauliwa na kukataliwa na watu. Kwa kawaida sisi kama wanadamu, kwa namna moja au nyingine, sote tumeonja uchungu wa kukataliwa. Mara nyingi mtu mmoja au mwingine amepitia shida ya kukataliwa na rafiki zake, ndugu zake, lakini hata watu wa karibu yake. Lakini watu wengine wamepitia katika uchungu wa kukataliwa, yawezekana ni katika familia yao kabisa. Amekataliwa, amedharaulika, ameonekana hana kitu, na wakati mwingine hata kufukuzwa. Yesu Kristo alipitia hali kama hiyo. Hii hali inafananishwa na mzazi ambaye ana mtoto ambaye ni mkaidi, na huyu mtoto mzazi yuko tayari kumsaidia, lakini huyu mtoto Hayuko tayari kusaidika. Yupo katika shida, ndiyo, anapitia matatizo, anapitia taabu nyingi. Mzazi yuko tayari kumsaidia, lakini yeye mtoto ameikaza shingo kwamba hahitaji kusaidiwa. Na tunamwona Yesu katika kitabu cha Mathayo 23 fungu la 37 anaeleza hili swala. Anasema kwamba Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Tunaona kabisa Yesu yuko tayari kutoa msaada. Yesu yuko tayari kuelekeza ni namna gani ya kufanya, lakini Yerusalemu haiko tayari kabisa kumpokea Kristo na haiko tayari kumwangamiza. Hivyo ndivyo hata sisi leo tulivyo. Tunapitia katika shida nyingi. Yesu Kristo yuko tayari kutusaidia. Yesu yupo tayari kutoa msaada kwa ajili yetu, lakini tumemweka Kristo mbali sana kiasi kwamba mkono wake ni ngumu kutufikia. Sote tumeonja kukataliwa huku, lakini kukataliwa huku tuliko kuonja hakufikii hata punje ya namna Kristo alivyopitia. Fikiria, yeye ndiye aliyewaumba watu wa dunia hii, yeye ndiye aliyewaweka, lakini hao hao yuko tayari kuwasaidia, lakini wao hawako tayari kabisa kusaidika na wako tayari kumwangamiza yeye Kristo aliyewaumba. Ukisoma katika kitabu cha Selected Messages, kitabu cha 3 ukurasa wa 129, tunamuona Mama Ellen White ameandika hivi. Hebu fikiri hata hivyo jinsi Yesu alivyojisikia, ambaye alijua kabisa kuhusu kile ambacho angekabiliana nacho ili kuokoa, na wakati huo huo akijua kabisa matokeo ya kumkataa kwao yangekuwaje. Ilikuwa kwa sababu ya kutokuwa kwake na hatia kwamba yeye aliumizwa sana na mashambulizi ya shetani. Kumbe jambo moja kubwa ambalo tunaliona hapa ni kwamba pale ambapo unazidi kujitenga na shetani, pale ambapo unazidi kwenda mbali na uwepo ambao shetani anaweza akakufikia, ndipo shetani anaongeza mashambulizi makubwa sana juu yako. Pale unapozidi kujibadilisha na kujifanya kuwa mtakatifu zaidi, ndipo pale ambapo shetani anaandaa majeshi yake mengi zaidi juu yako. Hivyo kaa macho, jitahidi kuzidisha maombi yako, muombe Mungu akupe nguvu ya kuweza kupambana na huyu shetani. Mada nyingine inasema Yesu akiwa Gethsemane. Ukisoma katika kitabu cha Marko 14 fungu la 34, neno la Mungu linasema, akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe. Haya ndiyo maneno ambayo aliwaambia wanafunzi wake wapendwa wale watatu, Petro, Yohana na Yakobo, kwamba kesheni msije mkaingia majaribuni, roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Sasa Kristo alikuwa amesimama katika hali tofauti kabisa na alivyokuwa katika wakati wote uliopita. Yesu aliishi katika dunia hii kwa miaka 33, lakini katika hiyo miaka ya nyuma na siku za nyuma kabla ya kufika Gethsemane alipitia mateso mengi, mateso ambayo yalikuwa ya kusikitisha sana. Lakini kipindi kile kifupi ambacho Yesu Kristo alikuwa nacho pale alipokuwa Gethsemane, mateso aliyoyapitia yalikuwa ni makubwa sana kuliko mateso yote ambayo aliwahi kuyapitia katika kipindi cha miaka yote ile 33 akiwa hapa duniani. Kristo akiwa badala ya mwanadamu alikubali kuteseka kutokana na haki ya Mungu. Hii ni nukuu kutoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, Desire of Ages, ukurasa wa 686. Hii nukuu inasema hivi: Kristo akiwa badala ya mwanadamu alikubali kuteseka kutokana na haki ya Mungu.
Aliona maana halisi ya haki. Mpaka hapo alikuwa mpatanishi kwa ajili ya wengine. Sasa alitamani kupata mpatanishi kwa ajili yake mwenyewe. Kristo alimwomba Mungu, alilia akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Hii inadhihirisha kabisa ni mateso kiasi gani Yesu Kristo aliyapitia pale Gethsemane. Waweza kusema kwamba jasho lilibadilika na kuwa damu, lakini ni kwamba mishipa yake ya damu ilipasuka na kutoa damu ambayo iliungana na jasho na kushuka kama jasho lenye damu. Tafakari kilichokuwa kinamtokea Yesu huko Gethsemane, na fikiria ni dhambi kiasi gani sisi kama wanadamu tunaendelea kuzitenda. Je, katika kalibu ambayo Kristo aliipitia, alijitoa kikamilifu ili wewe na mimi tuweze kuokolewa. Nini ambacho kinakukwamisha? Tuingie katika mada nyingine inayosema Mungu aliyesulubiwa. Katika kila zama na katika kila taifa kumekuwa na mateso kwa wale watu ambao wametenda uovu. Lakini katika himaya ya Warumi, kusulubisha mtu pale msalabani ilikuwa ni adhabu ya kikatili zaidi kuliko adhabu zingine zote zinazoweza kutolewa kwa wafungwa au kwa watu ambao wamefanya uovu. Yawezekana katika nchi yetu hii ya Tanzania tungeweza kusema kuhukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Lakini katika himaya ya Warumi kusulubiwa hii namna ilikuwa ni ya wale watu ambao wameonekana ni wasumbufu, waovu kabisa, na hii ndiyo adhabu ya kikatili kuliko zote. Yesu Kristo alihukumiwa kusulubiwa pale msalabani. Na cha ajabu zaidi, Baraba anatolewa ambaye alikuwa ni mwovu, na Yesu anaingia katika hatiani badala ya Baraba. Kuna nukuu fupi hapa nitaisoma. Yesu ni lazima tukumbuke daima, alikuja katika mwili wa kibinadamu kama wa kwetu. Katika mapigo, kuchapwa mijeledi, misumari iliyopigwa katika mikono na miguu yake, uzito wa kuhuzunisha wa mwili wake mwenyewe, ukiachana na majeraha, maumivu ya mwili lazima vilikuwa visivyostahimilika. Fikiria wewe tu ukijichoma tu au ukijikata tu na wembe au kitu chochote, unapata maumivu sana. Lakini fikiria Yesu Kristo ambavyo alipitia. Fikiria Yesu Kristo alipata majaribu, alipata maumivu, alipata shida kiasi gani? Kwa sababu alikuwa na mwili kama wetu 100%. Yesu aliumia sana. Kuna swali moja hapa ningependa kukuuliza ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Unapopitia mapambano yoyote unayokabiliana nayo, ni tumaini gani la faraja unaweza kupata kutokana na ukweli wa Kristo kuteseka msalabani kwa ajili yako? Yesu Kristo alijitoa kikamilifu kuteseka. Alijitoa kikamilifu kuacha enzi yake. Alijitoa kikamilifu kukubali matukano, kukubali kutemewa mate, kuchapwa mijeredi na watu ambao amewaumba. Je, haya yote hauoni ni ya muhimu sana na ya thamani sana kwa ajili yako? Kwa sababu haya yote yalifanyika kwa ajili yako, kwa ajili yangu na wewe ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Haidhuru mateso haya yalikuwa makubwa kiasi gani, tunamshukuru Yesu Kristo kwa kujitoa kikamilifu, kubeba msalaba, kubeba uchungu wote ambao sisi tungeweza kuupata ili mimi na wewe tupone. Ya kupasa yanipasa niache dhambi ili kwamba nisimsulubishe tena Huyu Yesu Kristo ambaye alijitoa kikamilifu kwa ajili yangu mara ya pili. Kuna nukuu fupi, ndugu mpenzi mtazamaji, tunapoelekea kumaliza, kutoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, The Desire of Ages, ukurasa wa 990 na ukurasa wa 693. Nukuu hii inasema, ameziacha nyua za mbinguni, mahali ambapo vyote ni safi, kuwa na furaha na utukufu, ili kumwokoa kondoo mmoja aliyepotea, kuiokoa dunia moja iliyoanguka katika uasi. Naye hawezi kurudi nyuma kwa utume wake. Atakuwa kipatanisho kwa ajili ya jamii ambayo imekusudia kutenda dhambi. Maombi yake sasa yanatamka juu ya kujisalimisha tu. Ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokinywea mapenzi yako yatimizwe. Ndugu mpenzi mtazamaji, tazama kafara ya Kristo pale msalabani. Tazama namna ambavyo Kristo alijitoa kikamilifu ili mimi na wewe tupone. Ni nini kinakukwamisha kukufanya uendelee kuzama katika dhambi? Leo hii amua wewe kubadilika, na Yesu Kristo atafanya mabadiliko makubwa katika maisha yako. Basi tunapoenda kumaliza kabisa, tupate ombi. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru sana kwa kutuongoza. Tumeyachunguza maandiko na mafundisho yako na tumeona kabisa tunahitaji kuyabadilisha maisha yetu ili tusikusurubishe tena mara ya pili. Baba, fanya uwepesi katika maisha yetu, tuweze kuitambua neema yako na tuyabadilishe maisha yetu kujiandaa na ujio wako mara ya pili, kwani ulishatoa maisha yako kwa ajili yetu. Tunaomba haya yote katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.